Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi ni Mohamed Hussein, mshika kibendera nambari 2, ukipenda unaweza kuniita line 2. Stori kubwa za kimichezo ni kwamba kwa sasa vilabu mbalimbali vinahusishwa na tetesi mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao, na maanisha masuala mazima ya usajili kwenye vilabu vya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Lakini bwana, kikubwa zaidi ni story inayomhusu aliyekuwa mlinzi wa kulia wa klabu ya Yanga ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Nkana, Ramadhan Kessy. Yeye anahusishwa kutaja dau analolitaka kusaini Yanga. Beki wa kulia Mtanzania Hassan Kessy anakipiga Nkana FC ya Zambia amesema yupo tayari kurejea Yanga kwa dau la shilingi milioni 80. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu zizagae tetesi za beki huyo kutakiwa na klabu ya Yanga baada ya mkataba wake na Nkana kutarajiwa kumalizika Julai mwaka huu. Yanga imepanga kuiboresha safu yake ya ulinzi hasa upande wa kulia baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael kutoa mapendekezo ya kusajiliwa beki mwingine na jina la Kessy likapitishwa. Akizungumza na Sport Extra, Kessy alisema aliondoka Yanga vizuri bila ya kugombana na uongozi, wachezaji na mashabiki, hivyo yupo tayari kurejea kuchezea timu hiyo kwa moyo mmoja. Nimeichezea Yanga kwa mafanikio makubwa, kati ya hayo ni kuipa ubingwa wa ligi msimu wa mwaka 2016 2017. Nitakuwa tayari kurejea Yanga kwa makubaliano maalum. Kikubwa ninachokiangalia ni maslahi, hivyo nitasaini kwa dau la shilingi milioni 80. Tayari klabu yangu ya Nkana imenipa ofa ya kuongeza mkataba mwingine na kuendelea kubaki, alisema Ramadhan Kessy. Kwa hayo na mengine yote, usisahau kuendelea kusubscribe channel yetu ya Global TV ili uweze kupata madini mbalimbali kutoka hapa Global TV. Mimi ni Mohamed Hussein, amshika kibendera namba 2 line 2. Kwa heri.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.